Ninamtukuza Mungu kwa kukupa uzima, ninamtukuza Mungu kwa kukupa uhai. Asante Mungu wa Eliya kwa ajili ya mtu huyu. Asante Mungu jibuye kwa moto. Asante Roho Mtakatifu uliye msaidizi na msaada wetu. Ni siku nyingine tena ya unabii namba 5. Kaa vizuri nikupe nabii namba 5. Ni nabii ambayo itakushtua kidogo kwa sababu tumeshazoea kutabiriwa vitu vizuri, tumeshazoea kuambiwa vitu vizuri, lakini Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake. Mungu yeye ni kimbilio. Anasema, tazama ee Israeli, nimeweka uzima na mauti mbele yako, lakini ingekuwa ni heri ukachagua uzima. Huu ni unabii namba 5. Nabii namba 5. Wanasiasa. Nabii namba 5. Viongozi wa kisiasa na viongozi wa kidini wengi watakufa kama tusipowaombea. Viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali au wa serikali, hii si kwa Tanzania tu, bali ni kwa dunia nzima. Wewe ambaye unawapenda viongozi wako, wewe ambaye unawapenda viongozi wako, imekupasa kuwaombea. Nitasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Basi kabla mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote na wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na utulivu. Ili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Swala la viongozi kupoteza maisha, unaweza ukasema labda ni kwa sababu ya umri wao, labda kwa sababu ya maovu, ya mazoea, wamezoelea, labda kuna wengine waliingia madarakani labda kwa kupitia nguvu za giza. Kwa hiyo Mungu anaamua mwenyewe kuachilia ghadhabu yake. Lakini sisi binafsi, watumishi wa Mungu, wateule wa Mungu, imetupasa kusimama kwa ajili ya viongozi wa mataifa yetu, kwa ajili ya wateule, kwa ajili ya waaminifu. Mwenye haki akitawala watu wanafurahi, lakini asiye haki akitawala watu huumia. Sasa basi, wewe kiongozi unayenitazama, unayenisikiliza, nisikilize kwa makini. Waambie watu wako waanze kuwa wanakuombea. Ni hatua moja tu, mauti ipo mbele yako. Unaweza ukasema, kama kufa tutakufa tu. Lakini je, utakufa kifo cha namna gani? Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Tasoma kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 9 mstari, nitaanzia Danieli 9 nitaanzia mstari wa 4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Wala tukuwasikiliza watumishi wako manabii, wala tukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa sababu ya Yuda na wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na walio mbali, katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, kwa wafalme wetu na kwa wakuu wetu na kwa baba zetu, kwa Kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa vinywa vya watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wamearifiwa sheria yako, kwa kugeuka upande wasisikilize sauti yako. Basi kwa ajili ya hiyo laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Viongozi lazima tuufahamu, mwana anayeongoza ndo anayepotosha au ndo anayepoteza. Viongozi tufahamu haki. Mungu anapendezwa na haki. Wewe unajua tabia unazozifanya, unajua dhambi za siri unazozitenda. Rudi magotini, tubu, rudie Mungu. Rehema ipo wazi, milango imefunguliwa tena kwa mara nyingine, na Mungu amekupa hili neno ili ulisikie. Unamtumikia Mungu kwa mazoea, unawatumikia wanadamu kwa mazoea. Mungu amekupa zamana, amekupa cheo, cheo ni zamana, lakini utendi haki, utendi haki, utendi haki. Mimi ninasema kile ambacho Mungu amesema kwamba viongozi wa siasa au wa serikali na viongozi wa kidini watakufa kama tusipowaombea. Lakini hata kama kiongozi tutakuombea sisi, kama usipobadilika, mchango utakumaliza, mchango utakula. Imekupasa kugeuka na kuacha uovu. Imekupasa kugeuka na kumrudia muumba wako. Nebukadreza alijitukuza kwa sababu ya mali zake, kwa sababu ya majimbo aliyokuwa na wamiliki 120, na maanisha nchi 120, kwa sababu ya watumwa. Sababu Nebukadreza alitaka afya alikufa, alitaka aishi aliishi. Lakini wakati ulipowadia wa Mungu kufanya kazi yake duniani, Nebukadreza alikula majani. Unaweza ukashangaa, kwa nini kila siku uchumi wako unaporomoka? Kwa nini kila siku watu wako wanakukimbia? Leo ni 2024, mwezi ni wa 8, tarehe ni ya 18. Ninakupa hili neno la 2025. Viongozi wengi, sio wachache, wengi wa kidini na wa siasa au wa serikali au wengi watakufa. Lakini kama tusipowaombea, kama kweli unampenda kiongozi wako kuanzia serikali za mtaa mpaka serikali kuu, imetupasa kuwaombea. Ni viongozi wetu. Kama kweli unampenda kiongozi wako wa kidini, awe pastor, awe mwinjilisti, awe mwalimu, awe nabii, awe mtume, awe shehe, awe mwalimu, wote imetupasa kuombea. Usijiulize maswali, kwani wenyewe wanashindwa kuomba? Yesu Kristo Bwana wetu alikuwa na waombaji watatu. Alikuwa na Petro, alikuwa na Yakobo na alikuwa na Yohana. Alipopanda mlimani alipanda nao. Hata ile siku ya mwisho akamwambia Petro, Yohana na Yakobo, kaeni hapa. Akasogea mbele hatua chache, akaanza kuomba. Aliporudi akakuta wamelala. Akamuuliza Petro, au kuweza kukesha hata na mimi lisali moja? Ninakufundisha nini hapo? Musa kuna kipindi alichoka. Musa baada ya kuchoka, Haruni na Huri walimtegemeza. Kiongozi wako anahitaji kutegemezwa kwa maombi. Kiongozi wako anahitaji kutegemezwa kwa maombi. Mtegemeze kiongozi wako kwa maombi. Mtegemeze kiongozi wako kwa maombi. Muombee, muombee rehema, Mungu amsaidie. Wewe ukipata shida, yeye anakusaidia. Je, yeye akipata shida, nani anamsaidia? Musa alisaidiwa na Huri na Haruni. Yesu kwa sababu alikuwa ni mwanadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%. Alipoingia kwenye udhaifu, roho ila lakini mwili ni dhaifu, alimwambia Petro, Yohana na Yakobo, twendeni huku tukaombe. Wao walimsaidia. Kiongozi wako nani anamsaidia? We kiongozi unayenisikiliza sehemu yoyote ulipo, inamisha kichwa chako niombe kwa ajili yako. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ninaomba rehema kwa ajili ya kiongozi huyu aliyetega sikio. Baba wa mbingu na nchi, mfalme mkuu, ninaomba rehema kwa ajili yake na kwa ajili ya kazi anayoifanya na kwa ajili ya huduma anayoifanya. Ninaomba rehema zako e Mungu mtakatifu wa Israeli, usimtie katika nia za adui wala usiwafurahishe watesi wake, bali mkono wako Mungu, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, Maana Mungu umesema waongozao ndio wanaopotosha. Baba, msaidie kiongozi huyu, tetee kiongozi huyu, maana umesema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Mpe macho ya rohoni apate kuona, apate kutazama. Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima, takase mtu huyu, takase mtu huyu kwa damu yako Yesu Kristo. Uhai wako siuondoe ndani ya mwili wake. Ninajua bado anapumua. Baba, mweke mbali na kuonewa na stroke, mweke mbali na kuonewa na kupoza, mweke mbali na kuonewa na kisukari, mweke mbali na kuonewa na pressure. Baba, msaidie mtu huyu, mtetee na umshindie. Ponya uchumi wake, ponya familia yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amina.